Pata. Ila mwanamke kuna kitu kimoja tu umenikosea kwa jinsi ulivyo.
Ndugu yangu bwana. Mazingira yangu mwanangu hapa yenyewe yako taidi vibaya. Mwanangu si unajua wale kuna mademu fulani hivi. Wale pale kati kunguru wale.
Kunguru.
Wale wako watatu wale wanene wanene wale.
Ah, ndio ndio.
Ehe.
Ndio ndio.
Sasa katika wale pale kuna mmoja mwanangu mimi naruka naye.
Eh, bwana upo na pale tena.
Kwa nini? Mwanangu pale mpira pasi tu. Usachia tu yuko huko.
Wale kunguru wale wasumbufu wasumbufu wapenda shule. Unajua na vijola vyao hapa. Sema nahisi wamekuja kufuata wale. Wale mademu waona mchongo nao gani? Sio mjomba wewe ndio unalipia lipia hapa nguo nini tunazoshona unatupa riziki.
Yule mmoja yule mnene yule. Kunguru mkubwa kule kunguru mzoefu.
Yeah.
Yule mimi sinaishi naye yule, natoka naye yule mazingira. Amini.
Yaani yule ni mtu wako.
Mtu wangu afu mzikati mwanangu.
Hebu sikiliza. Yule kunguru unayemjua mimi nayemfahamu mimi.
Ile kunguru bigi sasa.
Anayewamiliki wale watoto wengine wale wakina nani wale?
Hao hao. Hao hao.
Hivi Hivi ngoja nikuulize swali mwanangu.
Yule bonge. Ngoja niulize.
Na mbona simu za shemeji sasa hivi upokei? Kuna issue gani?
Yule pale yule mpaka kisa cha kukupigia wewe simu alikuwa na shida na shilingi 50,000.
Yaani ungekuwa na kipindi ungezidi kunichanganya kwa sababu mimi ndio vitu vyangu ilikuwa nitoka.
Niko bwana sijaleta na nguo.
Kweli? Bila nini mtu? Tuligana 30,000 na 50,000 mama.
Acha maneno tena ndo fresh.
Ah, kweli.
Chongo nini sasa hapo? Naona simu anapiga ananipigia hadi mimi saa 6 usiku. Anisumbua bwana. Kaka yako anipokelee simu.
Sasa mimi nilipopiga simu kule katika mazingira kwa yule bimdada. Akaniambiaje? Mimi hapa mazingira yangu hajafanyaje? Hajakamilika. Kwa hiyo wewe nenda, afu mimi nitakufanyaje? Nitakutumia kwenye simu.
Unajua brother, tabia yako ya kupenda malichianti sio nzuri. Kwa sababu malichianti wanakupa wewe pesa. Hautafuti kwa kutumia jasho lako wewe. Ushanielewa eh? Lakini ungekuwa unatafuta kwa jasho lako wewe, ndio ungejua siri ya kiumeni, siri ya kula kwa jasho. Ushanielewa? Hiyo 20,000 kwa muonekano wako brother, yani sio shida kuipata yani. Una misuli imekaa fresh eh?
Sasa rafiki yangu nitakuleta mambo mengi tena. Inapo nitakuleta mchuzi mwingi ambao una chumvi kibao rafiki yangu.
Yule ana wanaume ambao wanamhudumia. Wewe yule anahudumiwa na kuhudumia na wewe.
Wewe Kanjunju mwanangu, mimi nimekuja hapa kwa ajili yako kunitusi, kunitukana.
Mimi sijakutusi.
Ah, unanitukana.
Ila wewe ndio umekuja mimi kunitusi.
Ah, wewe unajua mimi mwanangu wa faida. Unajua mimi nimetoka huko mwanangu nakuja hapa nakuja kuelekeza ili hizi habari unipe hata ushauri kidogo tunafanyaje mshikaji wangu, naona wewe unatupia mpira hivyo. Mbona kama
Kula kwa jasho kaka, pambana.
Kanjunju.
Hii ni Dar es Salaam ndugu yangu.
Sikilize kwa makini.
Yaani na wewe We.
Yaani cha kwanza mimi We sikiza. Wewe unajua mimi mwanangu.
Ehe.
Dakika za mwisho mimi nakuja kukuelekeza mazingira, wewe unaona unatupia mpira nje, si ndio?
Kwa sababu bei ya kodi huijui ya Dar es Salaam.
Au vipi?
Eh. Ungekuwa unaijua bei ya kodi, nahisi ungekula kwa jasho kama sisi tunavyopambana na ulisi wetu, vibanda vyetu.
Baridi mwanangu.
Marehemu babu yangu kaanzia hapa na mimi nipo hapa. Naendeleza ulisi. Kumbavu wewe.